Mshauri mkuu na mwanachama wa shauri wa masuala ya uchumi katika Baraza la Rais William Ruto, Profesa Edward Kisiang'ani ameanzisha rasmi mradi wa maji wa Kamukuywa na Bikoto katika kaunti ya Bungoma, mradi ambao unagharimu zaidi ya shilingi milioni 3.5. Mradi huo tayari umeanza kutekelezwa ambapo kazi ya kuchimba mitaro kwa ajili ya kulaza mabomba inaendelea. Kulingana na Profesa Kisiang'ani, mradi huu unatarajiwa kukamilika katika kipindi cha mwezi mmoja hadi miwili ijayo. Aidha, Profesa Kisiang'ani amesema kuwa kuna mpango wa kupanua mradi huu ili kufikia maeneo mengine ya kaunti ya Bungoma ambayo bado hayajapata huduma ya maji safi na salama.
Mvua haswa inaponyesha tunatumia maji chafu. Endelee kufanya kazi kama hii mahali kwingine kote.
Ukweli tulikuwa tunatumia maji chafu sana. Kwanza kama sisi watu wa huku chini.
Hali ya ukosefu wa maji bado inawakumba wakazi wa maeneo kadhaa licha ya juhudi za serikali ya kaunti kupitia mpango wa KOICA awamu ya kwanza na ya pili kutekeleza mradi wa maji katika maeneo bunge ya Webuye Magharibi na Webuye Mashariki pamoja na eneo bunge la Kabuchai. Miongoni mwa maeneo yaliyoathirika ni eneo bunge la Bumula katika vijiji vya Mukwa na wadi ya Saboti, katika eneo bunge la Sirisia vijiji vya Sibanga, Bisunu, Mwanda na Muluhu vimeendelea kuandamwa na changamoto hiyo, huku wakazi wakilazimika kutembea umbali mrefu kutafuta maji. Wataalamu wanasema changamoto ya upatikanaji wa maji katika maeneo haya imesababishwa na uharibifu wa msitu katika mlima Elgon, kukauka kwa mito na vyanzo vyake, pamoja na uhaba wa miundombinu ya maji. Vilevile, Profesa Edward Kisiang'ani anasimamia mpango wa usambazaji wa tarakilishi za kisasa kwa shule mbalimbali za umma pamoja na maabara za wadi ili kuimarisha mazingira ya masomo na huduma za serikali mashinani. Katika hatua nyingine, Profesa Kisiang'ani ametangaza kuwa mradi wa usambazaji wa umeme vijijini uliogharimu takriban shilingi milioni 4.1 na ulioanzishwa mwaka jana utaendelezwa zaidi kuanzia mwezi Oktoba mwaka huu. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.